Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Tunataka Iringa iwe Iringa kweli kweli. Sasa inawezekana hapa kuna watu wawili watatu, kuna vikerokero vya hapa na pale, kuna maswali. Kama wapo wasogee hapa.
Kwa jina naitwa Amani Anyimike Mwakajegera, ni machinga. Ilikuwa tarehe 10 mwezi wa pili, nilikuwa kwenye shughuli zangu za umachinga. Nilipofika Samora nikakutana na patrol, wakanichukua kwenye gari na kunipiga na kunivunja mguu, na hapa nilipo na vyuma. Nilipofanya hivyo nikakutana na viongozi wangu wa machinga, wakazungumza, wakasema bwana, kwa sababu labda ilikuwa bahati mbaya, tukae tuyazungumze. Sasa imefika hatua sema, kwa sababu upasuaji nitumia gharama mimi mwenyewe, hakuna aliyenisaidia.
Walikupiga kwa kosa gani?
Asema nimewatukana.
Ndio wakakuvunja mguu.
Ndio.
Ehe.
Nilipofanyia upasuaji wakasema kwa kila wiki tutakuwa tunatoa hela za kwa ajili ya kula, kwa sababu mimi mwenyewe nina familia. Mwezi mmoja naona amestop, amesimama, sina chochote chakula. Machinga nao wananisaidia viongozi wangu mpaka sasa hata nilipo, kwa sababu niwaambia bwana, kwa sababu sitaji gharama, nahitaji tu milioni 1 nianze shughuli zingine. Naona mpaka sasa naona kimya, sina chochote cha kufanya hapa nilipo.
Ni wangapi hao walikupiga?
Ni wengi, walikuwa kama 10.
Na wanajulikana?
Ndio.
RPC. Hizi taarifa ni kweli?
Naomba nilichukue ili nifuatilie kwa karibu.
Huyu bwana anataka milioni hii. Kwa hiyo wale vijana waliompiga wakamvunja mguu ili wasalimie moja huyu bwana.
Sawa sawa.
Fyeka. Si una posho zao pale, una mishahara yao, waambie ikishuka kama mwewe nitawadokoa, itakuwa balaa. Sawa bwana. Utapewa shilingi milioni, nitamlinda. Katibu wangu yuko hapa, chukua jina lake huyu. Hawezi kumfanya chochote, mzee Bwire ni mtu safi. Na mimi nitakuchangia shilingi 500,000. Sawa. Haya, Mneki naye namsemea, naye atakuchangia 500,000. Mneki anamaliza hapa hapa. Tebe yangu na mimi nimalize kama inawezekana. Wewe Alfred. Alfred. La Brown, leta la Brown. Haya, kuna hizo. Mimi ni mtu wa kazi. Na watu wangu siku zote ni wananchi wanyonge, wananchi wa kawaida. Ukiwa na wananchi wana shida, wana kero, wananyanyasika, wanasumbuliwa na polisi baadhi, kwangu mimi sina amani ya kukaa ofisini. Kwa sababu kazi niliyopewa sio ya kuja kukaa ofisini. Kazi niliyopewa sio ya kutembea na shangingi kunitoa nyumbani kunipeleka ofisini.
Hivyo hivyo baba.
Kazi niliyopewa ni kutatua shida za wananchi. Na kiongozi mzuri anapimwa kwa jinsi anavyoshughulikia shida za wananchi. Basi. Haya maneno maneno hata kwenye kanga yapo. Kwa hiyo nilitaka nianze kwamba mimi sio mtu wa maneno, ni mtu wa kazi. Na ukitaka kugombana na mimi, gombana na machinga, gombana na wabodaboda, gombana na wajasiriamali wadogo wadogo wanajitafutia riziki, gombana na wananchi wa kawaida. Wadhulumu nyumba zao, utaniona. Nenda kawadhulumu viwanja vyao, utaniona. Kwa sababu nimefika hapa nilipofika kwa sababu ya dua za wananchi wanyonge.